Naweza kusema kwamba chama cha ODM kimetembea safari refu, na wakati hiyo yote sisi tulikuwa tunamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono. So kwa hiyo miaka 20 ilikuwa tunang'ang'ana na Raila, alikuwa candidate yetu ya president, na vile umesikia hapa, tulikuwa tu tunajua hii tumechukua, lakini haikukuwa namna hiyo. So vile Raila ameenda, sisi akatuacha hapo broad based, na hapo broad based sisi kama watu wa ODM si wageni, kwa sababu huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto tulikuwa naye kwa ODM. So wengine tukienda pale hatujipati ni kama tuna deal na mtu mgeni. Sisi bado tunaona chama cha ODM maadili yake kubwa ilikuwa maisha bora kwa kila Mkenya, na ndio ulikuwa unaangalia sasa vile tunazungumza kusynchronize zile manifestos, unapata hata si shida, unapata zile manifestos tuna synchronize mambo ya affordable housing vile umesikia, mambo ya stadium, mambo ya usawa. Kila Mkenya lazima ajisikie ni Mkenya. Tunataka barabara nzuri za kuja huku Western, tunataka railway itoke kule Naivasha ikuje Western, tunataka stadium za kisasa, tunataka mafactory. Kama ukikuja kwetu kule Busia, EPZ inajengwa kama vile ile inajengwa Dongo Kundu na ile inajengwa Eldoret. Hivi karibuni tutakuwa na EPZ pale. Hizo industrial parks zinajengwa, mambo ambayo kutoka Kenya ipate uhuru ilikuwa haijawahi kufanyika. So sisi kama ODM, ile mkataba ambayo tuliingia broad based, tunasema tunaona matunda, na kwa kikwetu, kwa lugha yetu ya Kiluhya huwa tunasema sio diro mkono sole kula, ile umeshikilia kwa mkono usiwachilie. Kwanza tunza hiyo ndio utafute ingine. Huwezi kuwa kwa serikali atuwache serikali tena uende msitu atunaenda kutafuta serikali ingine. Nani alijua Raila atakufa? If he was there he would still have been the principal. But he left a party and he left people in the party. Na sisi tunasema tuendeleshe. Hii ni party iko Mombasa, iko Pwani, iko hapa Western. So hatuwezi kusema ati sasa because our party leader amekufa ati sasa tena turudi kwa vyama vya ukabila ndio tena tuanze kujenga kusema we need a national party to win elections, because to win elections you need 24 counties. So if you have built a national party, don't leave, fight inside there. Ukienda vile umeambiwa saa hii tunaenda kuunda chama one year to an election, tofautisha euphoria. Kama ile unaambiwa ilikuwa ya Ford Kenya, Ford Kenya ikaenda hivi, tumia ile iko. Like today you see umaarufu hata hii tunazungumzia ndugu yetu na we wish him well. It's because you are in a big political party. But when you leave that party and leave all those structures that you have struggled for the last 10 years to build, tena uende kuanza and you think you can do it in one year, you would have fought inside there so that hizi structures za chama hizi which you have also used your sweat to build, pia una build from there. Hiyo ndio mimi naweza kueleza. Otherwise, in terms of what I'm seeing kwa pande yetu ya maendeleo, hii mambo hii tuliingia kwa broad based, hata sisi, especially like for me in Busia, I tend to think that we are doing things that have never been seen. Very soon we'll be the biggest rice producer kwa sababu ile mambo ambayo inaendelea kule Budalangi, maji sasa inakuja na gravity. And we used to have a Mau Mau scheme, something that ilikuwa huko from 70 years ago in the 50s. Hiyo Mau Mau scheme, it was there when Mwea was there, but nobody did anything. Sasa hii inafanyika. We had no kilometer of tarmac. Now we are looking at almost 100 kilometer. Tunashukuru because we had nothing. Wewe ukiangalia barabara yetu ya kutoka Kisumu kuja Busia, it was done 50 years ago. Inapigwangwa tu viraka. But at least now somebody is saying let's do something here. Hiyo vitu umesikia kule Rironi, ingine kule Malaba, something is happening to open up the infrastructure in our areas and give our people opportunity. Hiyo ndio inaitwa inclusivity. Kila Mkenya ajisikie kwamba yuko ndani ya serikali. That is the only thing me I can say. Otherwise, hii siasa tunapiga, it is a democratic right. Kenya is a multi-party. Everybody auze. Then at the end of the day, remember, we have a nation. Even we, the Luhya nation, will be part of the Kenyan nation. So lazima tushikane na wale wetu wenzetu.